Shalom, shalom wana Israeli. Hii ni session nyingine ya Kiswahili, na kwa session hii tunaifanya kwa sababu tunajua Watanzania wengi na baadhi ya nchi kama hawapendelei Kiingereza, wanapenda mafundisho kwa Kiswahili. Kwa hiyo kila somo la makabila 12 ya wana Israeli tukilifanya kwa Kiingereza, tutalifanya lingine kwa Kiswahili, kwa sababu ni kama hatutafsiri lile lile somo la Kiingereza kuwa kwa Kiswahili, maana yake linakuwa lina utofauti wake, lakini linabeba maudhui ile ile. Kwa hiyo hata wale walioangalia somo letu la jana la Kiingereza la hili hapa Rubeni, Ruben episode 1 Introducing the Tribe of Reuben, pia sikilizeni ya Kiswahili kwa sababu pia kuna cha kuongeza, na wale ambao mnajua Kiingereza pia sikilizeni pia hii ya Kiingereza, kuna cha kujifunza, kwa sababu hatufanyi direct, hatufanyi utafsiri wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunamwelezea Rubeni tena, sema kwa lugha ya Kiswahili. Bila kupoteza muda, tufungue kwa sala. Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe nasi waliotukosea, usitie katika vishawishi, bali utuokoe maovuni, kwa kuwa huu ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sawa, bila kupoteza muda, maana nataka masomo yetu yasizidi dakika 30, nusu saa tu tuwe tumemaliza. Sasa tunajua Wanaisraeli ni watu weusi. Hilo hata kama hujajua bado, kaa na sisi kwenye hii series utaelewa. Sasa Israeli ni jina la mtu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo ndo akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Hiyo imeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo 35. Kwa hiyo jina la Israeli maana yake ni jina la Yakobo alipobadilishwa. Kwa hiyo ukienda kwenye Mwanzo 35, sasa nitaandika kwa Kiswahili ili watu waelewe kwa Israeli ni nani, kwa nini tunajiita wana wa Israeli? Tunajiita wana wa Israeli maana yake sisi ni watoto wa Yakobo, watu wote weusi nyie wenye nywele hizo za kondoo. Kwa hiyo ukienda kwenye Mwanzo 35, utamwona Yakobo hapa. Jina lako ni Yakobo, lakini hutaitwa hivyo tena, bali sasa jina lako litakuwa Israeli. Kwa hivyo Yakobo akaitwa Israeli. Kwa hiyo tunaitwa wana wa Yakobo au wana Israeli. Yakobo alikuwa ni mtu mweusi mwenye nywele hizi zetu zinaitwa nywele za kondoo au woolly hair. Sasa na kwa nini muhimu kujua ni mwana Israeli? Hili swali linajirudia sana, ni kwa sababu ya baraka hii hapa. Yakobo anazaa wafalme tu. Mtu yoyote aliyezaliwa na Yakobo, yeye ni mwana mfalme, aliumbwa ili atawale hii dunia. Ndio maana ukisema hapa tena, Mungu akamwambia, mimi ndiye Mungu Mwenyezi mwenye nguvu, ujaliwe wazawa wengi, kwako wewe kutatokea taifa, mataifa na wafalme. Kwa hiyo kwa Yakobo kutatokea mataifa ya kifalme. Tunajua sehemu yoyote ile familia, mfalme mtoto wake anayemzaa ndo inaitwa royal family au familia ya kifalme. Nyie watu weusi wenye nywele za kondoo ndo wana wafalme. Nchi niliyowapa Abrahamu na Isaka nitakupa wewe na wazawa wako. Basi baada ya kuongea na Yakobo, Mungu akamwacha na kupanda juu. Kwa hiyo ndiyo maana ni muhimu sana kujua nyie watu weusi ni wana wa Yakobo, au Yakobo jina lake lingine ni nani? Yakobo akaitwa Israeli. Yakobo akaitwa Israeli. Sasa wapi kumeandikwa nyie watu weusi wana Israeli ni watu weusi kweli? Ni kirahisi, tunaenda Maombolezo 4:8. Ukienda Maombolezo 4:8 unaona wakati taifa la Wanaisraeli wanaomboleza wanasema sura zao ni nyeusi, hawezi kuwa ni mzungu huyu, na anamaanisha kwenye upande wa ngozi kabisa. Lakini pia ukienda Maombolezo 5:10, naenda haraka haraka kwa sababu nataka nisifike kwa somo letu la leo, sio hili. Somo letu la leo ni Rubeni, maana huyu Yakobo alikuja kuzaa watoto 12, mmojawapo anaitwa Rubeni ambao ni Wasukuma. Nataka leo muelewe Rubeni ni Wasukuma ambao wako Tanzania. Ngozi yetu ni nyeusi. Kwa hiyo hawa Wanaisraeli ni watu weusi, ndio pointi yangu hapo. Sasa basi tunarudi, huyu Yakobo alizaa watoto 12. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Rubeni. Sasa sisi tunawaambia kupitia maandiko, Huyu Rubeni sasa hivi hakufa, maana Wanaisraeli hawakufa, walizaa watu wakajenga makabila. Huyu Rubeni ni Wasukuma unaowaona leo, na kupitia maandiko tumeandika kitabu chenye kupa ushahidi wote huo. Kwa hiyo kwenye hii series tunaomba mnaoongea Kiswahili, mnaoelewa Kiswahili, msiache sasa kufuatilia kwa kigezo cha kwamba oh, nyie mnazungumza Kiingereza, sisi hatuelewi Kiingereza. Sasa tunatumia Kiswahili. Tutaangalia idadi ya views zenu ili tujue ni kweli mnahitaji hili neno au ni vile tu mnataka sisi tufanye kazi mara mbili mbili. Tunafanya kazi kwa Kiingereza alafu tunafanya kwa Kiswahili alafu hata muangalie. Kwa hiyo tunaomba muwe nasi kwenye hii series ambayo utaelezea watoto wetu 12. Mtoto wa kwanza huyu Yakobo aliyobadilishwa jina akawa Israeli anaitwa Rubeni. Mtoto wa pili aliitwa nani? Simeoni. Huyu ndo alizaa watu kama Wakuria na makabila mengine. Wakuria, Wakisii, Wasonjo, Wakerewe, Waikome, Wangoreme, Waishenyi, Wanata, Wasimbiti kwa wale wa Tanzania, lakini kuna ndugu zao Uganda, Mozambiki, Kongo, Kenya, Zimbabwe. Hawa nawaeleza kwa Kiingereza, hawahitaji Kiswahili. Kwa hiyo nawaonyesha kwa Tanzania watoto waliozaliwa mtoto wa pili anaitwa Simeoni ni haya makabila ya Wakuria, Wasonjo, Wakerewe, Waikome, Wangorime, Waishenye, Wanata, Wasimbiti. Mtoto wa tatu akamzaa Lawi. Hapa ndo akina Musa alitoka. Musa alikuwa Mlawi. Ukisoma kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi, ni hapa sasa. Walawi Tanzania ni makabila kama Masai, Wachaga, Wameru, Wagogo, Wahehe, Wapogoro, Wasangu, Wamang'ati, Watongwe. Kwenye series yao tutawaelezea kwa undani wote. Huyu ni mtoto wa tatu na Musa alitokea huku. Mtoto wa nne anaitwa Yuda, ndo anaitwa watu wa Yahudi. Yesu alizaliwa katika ukoo huu, ndo maana Yesu anaitwa Simba wa Yuda. Sasa kwa Tanzania makabila hayo ni kama Nyakyusa, Wakinga, Wasafwa, Wamalila, Wanyiha, Wawanji, Wandali, Wangonde, Wandali. Hao ndo kwa Tanzania, lakini wana ndugu zao wamesambaa kote mpaka Wamarekani weusi, asilimia yote wale ni kabila la Juda. Mtoto wa nne wa Yakobo ambao ni wana Israeli, maana Yakobo jina lake ni Israeli. Mtoto wa tano anaitwa Dan. Hawa ndo watoto wengi wako Sudani. Sudan ndo wamejaa. Tanzania hakuna watoto wa Dan, lakini wengi wamejaa Sudan na nchi kama hizi ambazo zimepakana na Sudan. Mtoto wa tano wa Yakobo alizaa na kijakazi wake anaitwa nani? Bilha, aliyepewa na mke wake anaitwa Rachel, maana Rachel alikuwa hapati mtoto. Hao wanne wa kwanza ambao nishakutajia, Rubeni, Simeoni, Lawi na Juda walizaliwa na Yakobo, mke wake wa kwanza anaitwa Lea. Lakini leo sitaingia sana kwenye wale mama zao. Mtoto wa tano anaitwa Naftali. Jina lenyewe Naftali, Natali, Naturu. Hapo tunao Wanyaturu. Hadi leo mzizi wa jina lao lipo. Na ukienda South Africa walipotoka Wangoni, kuna sehemu inaitwa KwaZulu Natali. Wale wa Naftali walikuwa kule, ambao ndo Wangoni wanatoka kule, Wamanda, Wafipa, Wanyamwanga, Wanyaturu, Warangi na Wairaki. Wairaki wenyewe wanapokuambia wanaitwa Wairaki. Walitokea migration ya watoto wa Naftali walipopelekwa utumwa wa Ninawi pale Iraki. Tutakava tukifika kwenye mtoto wa ngapi? Wa sita wa Yakobo anaitwa Naftali. Mtoto wa saba wa Yakobo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Gadi. Jina lenyewe la Bagada, Baganda, Bagad ni watoto wa Gadi. Kwa hiyo watu wa Uganda wengi watokana hawa wa Gadi, mtoto wa saba. Sasa Tanzania kuna Wahaya, Waha, Wahutu, Wazinza, Wandendeule, wale wanaotoka kwenye koo za Baganda, achana za Banyoro wa Baganda, maana Banyoro ni watoto wa Efraimu, tutawagusa tukifika kwenye watoto wa Yusufu. Lakini wale ambao wametoka Rwanda na Burundi pia wakaja kama kuwa Waha pia au Wahaya, lakini wametoka kwenye koo za Waha, Wahutu, sio Watutsi. Watutsi ni pia Waefraimu. Kwa hiyo wale Wahaya, Waha, Wahutu, Wazinza, Wandendeule wanaotoka kwa Baganda na Wahutu, hawa ni watoto wa Gadi. Tunaenda kwa mtoto wa nane anaitwa Asheri. Asheri hawa wamejaa Kenya, Tanzania. Kama Kenya kwa Wakamba, Wataita, Wataveta, Sagara na Tanzania wale wale Wapare, Wasambaa, Wabondei, Wagweno, Wakamba, Wasagara. Tutagusa huko. Tunatoka huko tunaenda kwa Isakari. Isakari hapa tuna Wanyamwezi kwa Tanzania, Wayao, Wafuluma, Wasumbwa, Waiseka, Wanga, na tutaelezea watu tofauti wa Wanyamwezi na Wasukuma, maana watu wakiona majirani muda mwingine wanawafananisha majirani kuwa ndugu. Hapo ulipojenga kwenu au mlipojenga, mmezungukwa na majirani zenu.
Wale majirani zenu sio ndugu zenu wa damu moja. Kwa hiyo makabila yaliyokuwa jirani yanaweza yakaingiliana kidogo, hata wakashare lugha, lakini si kwamba mara zote ni ndugu wa damu moja. Wote ni watoto wa Yakobo, wote unaona Israeli, lakini kwenye upande wa Nyamwezi wanatoka kwa Isakari, upande wa Wasukuma wametoka kwa Rubeni, mtoto wa kwanza. Kwa hiyo Waisakari hapa tunao Wanyamwezi, Wayao, Wasumba, Waiseka, Wawanga. Sasa tunaendelea tena, mtoto wa ngapi? Tunaenda mtoto wa 10, Zebuloni. Hawa ndo wale Wazanzibari, Wazaramo, Washirazi, Wazigua, Wadigo, Wazanzibari, watu wa Swahili Coast, Wapemba, Wachonyi, Wasegeju. Hawa walikuwa wanakaa sana maeneo ya pwani. Zebuloni alikuwa pwani. Hata Yesu alikuwa na mwanafunzi wake mmoja anaitwa Yakobo mwana wa Zebedayo, huyo alikuwa ni Mzabuloni. Walikuwa wanavua sana samaki na walisaidia hata wanafunzi wa Yesu wengi sana kufanya biashara ya uvuvi. Hawa wengi ni watu wa pwani, tutagusa tukifika kwa Zebuloni. Ni watu weusi lakini wenye nywele za kondoo ambao hajachanganyika na Waarabu, maana kwenye upande wa pwani wengi wanapenda kuoana na Waarabu. Sasa tunaongelea wale wa pure kama Wazaramo na nini. Mtoto wa 11 ndo akazaa Raheli. Sasa alikuwa pati mjamzito akamzaa Yusufu, yule aliyeuzwa utumwani ndugu zake. Tanzania Yusufu sasa alipoenda utumwani, na yeye alipata mke kule, alimuoa binti ya Potifa, akazaa watoto wawili, mmoja anaitwa Efraimu, mmoja anaitwa Manase. Sasa Yusufu kupitia mtoto wake Efraimu amezaa Wanyiramba. Jina lenyewe Nyiramba, Iramba itoka kwa Efraim, Efraimba. Kwa hiyo hapa kuna Wanyiramba, kuna Wazanaki, kuna Wakimbu, kuna Wajita, kuna Wajaluo, kuna Waha ambao wanatokana na makabila ya Watutsi, kuna Wahaya wanaotokana na makabila ya Wanyankole au wale Wahaya wanaotokana na Wanyambo na Walega. Hapo ndo makabila ambayo yanahusiana na Efraimu, watoto wa Yusufu kwenye upande wa nini? Tanzania. Lakini Kenya kuna Waluo, Walanga na wengine sitagusa kwa maana wao wanaelewa Kiingereza na wafundisha kwenye somo la Kiingereza. Sasa tukija kwa Yusufu alivyo, mtoto wake wa pili anaitwa Manase. Alikuwa wa kwanza lakini alibadilishwa na Yakobo. Ukisoma Mwanzo 48 akamfanya yule mdogo awe mkubwa na yule mkubwa akawa mdogo. Kwa hiyo Manase Tanzania ndo kama hawa Wamakua, wengi wanapenda kurithi upande wa mama. Kuna Wamakua, Wamakonde, Wamwera, Wandengereko, Wangindo, Wakwere, Waluguru. Wale pia na watoto wa Yusufu lakini kupitia Manase. Sasa baada ya hapo tunaenda kwa mtoto wa mwisho wa kabila, mtoto wa mwisho wa Yakobo anaitwa Benjamini. Sasa hapa tunao Wabena kwa Tanzania tunao nani? Tunao Wabena. Jina lenyewe Bena limebeba Benjamini, Bena. Kwanza ukisoma alivyozaliwa Benjamini, jina lake la kwanza lilikuwa linaitwa Benoni. Alipewa na mama yake ambaye alikuwa Raheli aliyofia pale akati anamzaa. Jina ya nchi hata Benini imebeba hiyo kiini cha Benoni, na ndio maana Wabena pia waitwa Wabena. Ndio baba yake asema tusimuite Benoni, tumuite Benjamini. Kwa Tanzania na Wabena. Sasa somo langu leo hii ni episode ya kwanza tu ya kumgusa nani? Rubeni, mtoto wa kwanza. Sasa huyu Rubeni ambaye ni mtoto wa kwanza, hawa ni Wasukuma, wako Tanzania tu. Kwa nini? Ili kuelewa hivi, wewe unakuja tu kwenye peji na kupata nakala zetu hizi ni rahisi. Unakuja kwenye peji yetu hii hapa ya Instagram sub_Sahara_Israelite. Ukifika hapa unachukua namba hizi hapa. Ukichukua namba hizo unanitext WhatsApp na kuunganisha kwenye grupu letu. Ukiingia kwenye grupu letu, kwenye description kule unaona kuna link hii hapa, unaiminya inakupeleka kwenye kitabu, au kuna kitabu kina peji 322, au pale pale nitakutumia ukiwa na namba zetu hizi. Kuna kikliki unakisoma au nakutumia, au unaweza kuja kwenye YouTube yetu, jina hilo hilo sub_Sahara Israelites. Ukiminya hii linki inakupeleka kwenye hiyo vitabu. Unachagua kile kitabu chenye peji ngapi? 322. Ukishachagua hicho kitabu kinakuletea sasa zile nondo zetu ambazo tumekusaidia. Hata kama ni za Kiingereza usijali, kuna za Kiswahili ukishuka chini, kwa sababu tunazungumza na dunia nzima na dunia imegawanyika kwa lugha. Kwa hiyo tumejaribu kubalance na tukua na muda wa kuandika vitabu kwa lugha zote, maana pia kuna tabia ukiweka tu kwenye AI wa kutranslatie au mtu akutranslatie maneno yanabadilika. Ndio maana mara nyingi hata Waislamu wanapendaga ku maintain ile ile lugha ya asili Kiarabu iliyoandikwa ibaki ile ile, ila tutatafsiriana mbeleni. Kwa hiyo tumekwepa kuwa na tafsiri tofauti kwa hapa watu tutafsirie, kwa sababu kila tafsiri inaondoa ile uhalisia wa kile kiini cha mwanzo.
Kwa hiyo ukifika huku unakutana na hichi kitabu chetu, unaenda sasa kwa Rubeni unapata ushahidi wake. Sasa basi, leo nitagusa kidogo kutokana na muda wangu, lakini kwenye udogo huo huo nataka mjue Wanaisraeli tulikuwa tunaishi katika nchi nitawapa historia ndogo. Tulikuwa tunaishi kipindi hicho pale Mashariki ya Kati, pale pale Israeli ambapo tupo. Lakini kabla tujafika kwenye nchi ya Israeli tulitolewa Misri ambayo ni Afrika, na hata pale Israeli ni Afrika pia. Walichimba mkondo wa Suez Canal ili kupatofautisha, wakapapa jina jipya kunaitwa Mashariki ya Kati. Lakini ukisoma kitabu cha Second, kuna nabii mmoja anaitwa Ezra, aliandika kitabu kimoja kinaitwa Second Ezra. Ukija kwenye group letu tutakupa hichi kitabu bure tu. Ukisoma Second Ezra 13:40 mpaka 47, niseme kama Swahili version, nitaka kwa Kiswahili labda ili labda itakuja ya Swahili muelewe. Hii hapa tafsiri ya Waswahili. Kwa hiyo tulivyokuwa pale Israeli tulikuwa taifa moja, lakini tukaanza kuasi torati zetu. Sasa Musa alituambia, alituonya kabisa mapema, nawatoa Misri na wapeleka kwenye nchi yenu ya ahadi, Israeli ya kwanza ile pale ya Mashariki ya Kati. Hii nchi ina masharti ya kuishi hapa, kuna maagano, na haya maagano tunafunga na nyie hapa wapi? Tukiwa nyikani. Mkienda kwenye nchi mkikosea hizi sheria za Mungu na mkamuasi Mungu wenu, mtafukuzwa kwenye hii ardhi na mahekalu yenu yatapigwa, hamtaachiwa jiwe juu ya jiwe. Hata Yesu alisema kwenye Luka 21. Sasa tukamkosea Mungu tulivyokuwa kwenye ile ardhi yetu pale, tukapigwa, tukakimbia, tukasambaratika. Makabila 10 yalipita njia hii hapa ambayo tunaisoma hapa, na Rubeni alikuwa mmoja katika haya makabila 10. Kumbuka Israeli kuna makabila 12. Sasa hii ndio historia ya yale makabila 10 yalipopita, na wasomee ili muone na muelewe. Hao ndio makabila 10 waliochukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe. Kwa hiyo tulitolewa kwenye nchi yetu wenyewe pale Israeli. Wanaisraeli sio kina Netanyahu, ndugu zangu, wale ni Wayahudi wa uongo, wameandikwa kwenye Ufunuo 2:9 na Ufunuo 3:9. Kasome mwenyewe Ufunuo 2:9 na Ufunuo 3:9 utaona. Lakini sisi Wanaisraeli wa ukweli tulichukuliwa mateka kutoka kwenye nchi yetu wenyewe katika siku za Hosea mfalme, ambaye Shalmanase mfalme wa Ashuru alimchukua mateka akawavusha maji, nao wakaingia katika nchi nyingine. Kwa hiyo tulichukuliwa mateka toka wapi? Kutoka pale Israeli, tukapelekwa kwenye nchi nyingine, tukapelekwa Ashuru, wengine wakapelekwa Iraki. Ndio maana hawa Wambulu leo wanajiita Wairaki, walipelekwa Iraki kabila la Naftali, wengine wakapelekwa mbali zaidi maeneo ya Ashuru. Ndio maana Wazanzibari wengine wanaitwa Washirazi, walipelekwa maeneo ya Irani kunaitwa Shirazi. Tukavuka mto gani unaitwa mto Yufrati. Kama nitakuwa na ramani hapa itakuja haraka, nitaonyesha. Ngoja nionyeshe Google Map kama itawahi, lakini maana na muda mdogo lakini sitaangalia sana ikiwa kuna la msingi, naweza nikaongeza kidogo kwa muda, lakini sitaki kupitiliza lisali moja au nusu saa. Nikishindwa nusu saa nitajitahidi nisipitilize lisali moja, kwa sababu najua watu wengi ni wavivu kuangalia video ndefu. Kwa hiyo kilichotokea ni hiki hapa, hii ramani ya dunia. Twende na mimi, twende pamoja. So, okay, twende pamoja, twende pamoja. Inastaki lakini okay. Hapa ndo Israeli tulichukuliwa utumwa na mfalme wa Syria, huyo hapa ndo tumesoma kusoma hapo hapa hapa tumetoka kusoma hii hapa. Hawa ndo makabila 10. Unaona, walichukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe. Kwa hiyo tunachukuliwa mateka kutoka wapi? Kutoka hapa Israeli, hapa ndo tulipokuwa. Tukachukuliwa mateka na huyu mfalme wa Ashuri au Asiria hapa. Kwa hiyo ukija hapa unaona ambaye Shalmanase mfalme wa Ashuru ndo alituchukua mateka makabila 10, Rubeni akiwa mmojawapo ambao ndo kiini cha somo langu leo. Kwa hiyo akapeleka nchi nyingine, wakavuka lakini maji, akavusha maji. Kwa hiyo alituvusha kwenye mto unaitwa mto Frati huko, wengine wakapeleka Iraki, ndio maana hadi leo ambao wanajiita wa Iraki, au wengine wanajiita mkoa kuna wanaitwa Manyara, maana walitekwa nyara. Ndio hii kutekwa nyara kwa hapa, unaona walitekwa Manyara, unaona eh? Kwa hiyo ndio maana jina Manyara Na ukisoma nyuma, kabla huyu hajaja kuwateka kipindi cha Hosea, huyu ni Shalmanase, kuna mwingine wa kwanza alikuja kuwateka anaitwa Tiglath-Pileser. Sio somo langu leo, nitawachosha. Kwa hiyo lakini ndo kiini cha wengine kujiita Wamanyara, wengine wa Iraki ni hiki, sio kwamba tunatunga mambo yako kwenye maandiko. Kwa hiyo wakapelekwa Iraki wengine, wengine wakapelekwa Shirazi. Ndio maana kuna Wazanzibari baadaye wakaja kuitwa Shirazi. Tukavuka mto huu hapa, mto Efrati. Sasa tuendelee na hilo somo hapa. Sasa ikaendeleaje hadithi? Hadithi tamu sana hii. Lakini wakashauriana wao kwa wao. Kwa hiyo tukiwa kule tukashauriana kwamba wangeacha wingi wa mataifa, tungeacha mataifa yote kule. Kipindi kile mataifa mengi yalikuwa yamejaa huku. Misri ndio kwa imechangamka sana, Israeli, wa Syria, wa Iraki, wa Babiloni, Mesopotamia, hapa Irani, huku ndio kwa wamejaa Waarabu walikuwa wanakaa hapa, Waishmaeli. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuponyoka kwenye utumwa, tutaacha ya mataifa. Ndio mipango babu zetu walikuwa wanafanya hii. Tutaacha wingi wa mataifa na kwenda nchi za mbali zaidi ambapo wanadamu hawakupata kukaa kamwe. Kwa hiyo tukasema, hebu ngoja kwanza, tumemkosea sana Mungu wetu, tumechukua mateka, tuko wapi sasa hivi? Wengine wako Iraki huku, wengine wako Irani huku, Shirazi. Tukipata upenyo tukachomoka, tuondoke huku, kaa huku, twende kwenye nchi ya mbali ambapo wanadamu walikuwa waishi kwa nakaa wanyama tu kipindi hicho. Kwa hiyo ndo kikao kilifanywa vile. Uzuri Mungu si Athumani kweli. Waashuru wakapigwa na Wababiloni, Nebukadneza akaja akawapiga Waashuru. Mara nyingi mtumwa wako akipigwa, wewe mtumwa uliochukuliwa mtumwa unakuwa huru. Na baadaye wakaja Wairani hao wakawa maarufu, wakawapiga Wababiloni, wakampiga akina mtoto wa Nebukadneza anaitwa nani yule aliyokuwa na Belshaza. Alifanya karamu na vikombe vya Mungu, mkono ukaandika ukutani, mene mene tekeli na belesi, akapigwa sana Wairani. Walivyompiga Wairani wakachukua dola yao. Wairani walikuwa kidogo wanaitwa Persia, walikuwa kidogo wana moyo tu mwema, wakawaambia bana, rudini mkitaka kurudi, na wakaambia ndugu zetu Wayahudi waliochukuliwa utumwa kipindi cha Babiloni, nendeni kajengeni hekalu lenu lingine. Ndo akina Ezra, Nehemia wakarudi huku. Lakini hawa makabila kumi wao walishapangaga kwamba sisi tutaacha wingi wa mataifa na kwenda nchi za mbali zaidi, hatutarudi pale Israeli. Kwa hiyo Wayahudi walivyorudi pale, ambao ndugu zetu wa Marekani weusi, sisi wa Afrika wengi tukasema hapana, sisi hatutaki kurudi kule, kwa sababu wao walibidi warudi wajenge hekalu lao la pili ili Yesu aje pale. Yesu alitabiriwa atatoka kwenye kabila la Juda, ndio maana aliitwa Simba wa Yuda. Lakini makabila mengine akasema sasa sisi tunaenda kule kufanya nini? Kwa sababu cha msingi tunajua hata nyie mkienda pale, atakapokuja Yesu mtamkataa pia, alafu itapigwa vita nyingine ya kuharibu ile hekalu la pili. Kwa hiyo ni bora sisi tutangulie kule mashambani mbali, ambapo kipindi hicho ni wanyama tu wanaishi nyikani, tukatangetange nyikani. Ndio maana wengine wakaitwa Watanganyika, walikuwa wanatangatanga nyikani, wakaondoka wakafanya migration toka huku walipokuwa kuja huku sasa Sub-Sahara. Imeandikwa yote huku, sio kwamba mimi natunga hadithi hapa, ambapo wanadamu hawakupata kukaa kamwe, walikuwa ni wanyama tu huku. Dunia zamani walikuwa wanaishi tu Afrika ni Misri tu hapa na upande kidogo wa Sudani na ndio kwa inaitwa na Ethiopia. Mwisho ni hapa, hamna mtu alikuwa anavuka huku. Hakuna mtu kufika Kenya, Tanzania huku. Kwanza jina Kenya ilikuwa ni ardhi ya Kanaani nyingine ambayo alikataa kuishi. Sasa ni story nyingine, nisije nikawachoshe leo. Kuna siku yake. Fuatilieni siri zetu, mtajifunza mengi ambao hata kwenye makanisa yenu hamtokuja kufundishwa kamwe, au sehemu yoyote misikiti yenu hamtakuja kufundishwa kamwe, maana mnafichwa, nyie ndo Wanaisraeli kwenye maandiko. Sasa wakaendelea ili waweze kushika sheria zao huko ambazo hawakupata kuzishika katika nchi yao wenyewe. Kwa hiyo hizo sheria kama matambiko yetu, mila zenu ambao umezikuta baba zenu wanafunga ndoa tu vizuri, wanafanya matambiko mengine, wanafanya, ilikuwa ni za Kiisraeli. Abrahamu alikuwa anaenda na Isaka kufanya matambiko, ilikuwa ni mila za Israeli, kutairiwa jando, yote zilikuwa ni za Kiisraeli, ni za babu zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa kwa sababu tumezishindwa kuzishika kule tulivyoenda Ashuru na wengine Shirazi, tukasema tukipata upenyo tutakuja huku Sub-Sahara tutazishika upya. Tukaanza safari sasa. Nao waliingia kupitia Frati kwa njia ya mahali pembamba pa mto, tukavuka huu mto mnaitwa mto Frati. Kuna mto hapo unaitwa mto Frati, tukauvuka kwa ile njia nyembamba, na Mungu alitusaidia, kwa maana aliye juu Mungu aliwaonyesha ishara, akazuia mafuriko ya mto hata walipovuka. Kwa hiyo tukavuka ule mto.
Kwa maana kupita nchi hiyo ilikuwa njia ndefu, tukapita safari ndefu sana, safari ya mwaka mmoja na nusu, na nchi hiyo iliitwa Arsareth. Kwa hiyo tukavuka hapa huu mto Frati, tukafanya safari ndefu kurudi huku, safari ya mwaka mmoja na nusu, miezi 18, na nchi tulipokuja kuipata ikaitwa Arsareth. Sasa ndugu zangu, hii Arsareth ndo jibu la wazi kabisa. Unaona hii Arsareth, Ar na Sareth ni maneno mawili yameunganishwa. Hii R maana yake ni kusini au sub au chini. Ndio maana tukisema mbingu ni juu, ardhi ni chini. Sasa hata ukiona, ndio maana nasema tuko chini ya nini? Sareth, jangwa la Sahara. Kwa hiyo Arsareth ukisoma kwa pamoja ni chini ya jangwa la Sahara. Kwa nini? R ni kiini, hata kwenye lugha zenu Kiingereza, Kiswahili. Tuanze na Kiswahili. Ardhi ni chini, mbingu ni juu. Kiingereza earth, earth, earth. Ukiandika earth, ambayo earth inaandikwa E A R T H. E A R unaiona pia, maana yake ni below, heaven ndo above. Kwa hiyo hata marine, ile manuari ambayo zinapita chini ya maji inaitwa submarine, submarine. Kwa hiyo sub Sahara maana yake pia ni Arsareth kwa lugha ya Kiaramaic na Kiebrania cha mwanzo. Kwa hiyo tulienda wapi? Nchi inaitwa nini? Inaitwa Arsareth, Sub Sahara. Sasa hiki ni kitu cha wazi, natakiwa mwelewe. Kwa kujua sasa hayo, kwa kujua hayo, nyie mlioko Sub Sahara leo, mataifa yote haya, maana mkishavuka mito ya Ethiopia, ndio maana Zefania alisema hiyo Arsareth iko wapi? Ni nyuma ya mito ya Ethiopia. Ukishavuka mito ya Ethiopia hapa, kuanzia Kenya, Tanzania, Mozambiki, Zambia, DR Congo, Gaboni, Angola, Namibia, South Africa, Nigeria, kote huku kunaitwa kusini mwa jangwa la Sahara. Nyie ndo wana Israeli. Zefania aliandika wapi? Tusome, imeandikwa wapi? Maana mtu atasema tunatunga hapa. Sefania 3:10. Soma kwenye Biblia yako kama uniamini mimi. Hii hapa. Kutoka ng'ambo ya mito ya Kushi, watu wangu wanaoniomba ambao wametawanyika wataniletea sadaka yangu. Kwa hiyo Mungu anagundua kuna watu wake waliotawanyika watamletea sadaka yake. Watu wake waliotawanyika watamletea sadaka yake. Kutoka wapi? Kutoka mbali ya mito ya Kushi. Kushi ni wapi? Kushi kwenye Biblia ndo hii Ethiopia. Kwa hiyo ukishatoka mito hii ukavuka mto Nile kuanzia Kenya kushuka chini, watu wa Mungu waliotawanyika wataleta matoleo ya Mungu waliotawanyika. Kwa hiyo kumbe Mungu anajua kuna Wanaisraeli walitawanyika. Walitawanyika lini? Rudi kwenye kitabu hiki cha Second Ezra. Sasa basi, kwa kujua hilo kwamba tunapoishi huku leo Sub-Sahara, sisi ndo wale wale watoto wa Yakobo ambao walibadilishwa jina kuita Israeli tuliokutawanyikia huku, yale makabila 10. Ndio maana sasa ukija hata kwenye peji yetu unakutana na bendera hii, unakutana na bendera hii Sub-Sahara Israelite, maana yake Arsareth Israelite. Tuna quote hichi kitabu hapa Ezra, ambao ndio hii hadithi niko nakwambia. Ezra alitufunulia hii siri, ilifichwa kwa nguvu kubwa sana. Sasa basi tunavyokuja sasa, tutatambuaje nani ni nani? Maana makabila ni mengi. Ndio muwe na sisi kwenye series. Leo tuko kwa nani? Kwa Rubeni. Nakwambia Rubeni Wasukuma, unajuaje tabia yao? Sasa ukisoma kwenye maandiko na utaenda kwenye kitabu chetu nitakuonyesha tu, unaweza kwenda hapa ukamtafuta nani? Ukamtafuta Rubeni, ukashuka ukamtafuta tu Rubeni wewe mwenyewe tu, ukijua Kiingereza na kuwa rahisi, kama hujui pia kwa Kiswahili. Ukienda tu kwenye kitabu cha nani, cha Hesabu 32:1, twende kwenye kitabu cha Hesabu tusome Hesabu 32. Tukienda kwenye kitabu cha Hesabu 32, kwa tunajua makabila ya Rubeni na Gadi yalikuwa na mifugo mingi sana. Kwanza mpaka hapo kabila ambalo linaongoza kwa kuwa na mifugo mingi Tanzania ni Wasukuma, sio hata Wamasai. Wamasai ni Walawi. Walawi kweli walikuwa wanapelekewa mifugo kwa ajili ya walikuwa hawataki kulima, ndio maana hata leo Wamasai hawalimi, walikuwa wanapelekewa kama sadaka na nini nini, lakini kwenye mifugo kama mifugo walikuwa wanaongoza ni kabila Rubeni mojawapo. Sasa angalia stori yao jinsi ambavyo haya mambo ni wazi, sema utakuwa ufunguliwe kiroho. Basi hawa makabila Rubeni na Gadi Walipoona kwamba eneo la Yarezi na Gadi yalifaa kwa mifugo, waliwaendea Mose na kuhani Eleazari na viongozi wa jumuiya wakawaambia, miji ya Atarothi, Diboni, Yaresi, Nimra, Heshboni, Eleali, Sabeni, Nebo, nchi ambayo Mwenyezi Mungu alishinda kwa ajili ya jumuiya ya Israeli, ni nchi nzuri kwa mifugo, nasi tunayo mifugo mingi sana. Basi kama mtatukubalia, tunaomba mtupe nchi hii iwe mali yetu, msituvushe ng'ambo ya mto Yordani. Kwa hiyo hawa walivyoona ile nchi ilivyo nzuri, walivyoona ile nchi ilivyo nzuri, walivyo hapa kipindi huko na Musa anatoa Misri, wakaona huku, wameona maji ya Yordani, wakaona yale malisho ya ng'ombe, wakasema Musa, usitupeleke sisi tuvuke, tukae tu huku huku. Ndivyo walivyofanya hivyo hivyo walivyokuwa kwenye hii immigration hii ya pili ya kuja huku wapi Arsarithi, ambayo ni Sub-Sahara, walivyokuwa wanashuka na mto Nile. Ehe, wanashuka wanatoka huku Irani na wengine Shirazi, wakavuka huku wanashuka hivi. Walipoona ziwa Victoria huku wakaona uhakika wa maji kwa ng'ombe wangu, kwa sababu Rubeni ndivyo alivyo, ana ng'ombe wengi, anachoangalia anaangalia ni ardhi gani itanipa mimi uhakika. Hii inanitesa hii, ngoja, sorry, inanitesa sana hii ramani yetu, lakini tenda nayo hivyo hivyo. Okay, ni nanili. Kwa hiyo wanavyoshuka, walivyoona ziwa Victoria hapa, wakasema sisi tunakaa hapa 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 hapa, maana hapa ndo kuna uhakika wa maji ya ng'ombe wetu kunywa milele. Hakuna haja kwenda huku. Kwa nini? Ziwa Victoria ndo linaongoza kuwa na maji mengi. Google hapo, siku hizi mna AI, msimwamini mtu juu juu, msiniamini hata mimi, wala mimi sipendagi mtu aniamini bila kuchunguza. Kwa hiyo ukiangalia okay, ziwa gani Afrika nzima ndiyo kubwa linaongoza kwa maji baridi yasiyo na chumvi ili mifugo wanywe, maana unaona. Kwa hiyo unaona ziwa nani? Ziwa Victoria. Na Wasukuma sasa wakifata desturi ya baba yao Rubeni, ambao kichwani kwao siku zote wanaangalia ardhi ambao malisho yao yatapata maji ya uhakika. Walivyofika hapa, ndugu zangu, hawakutaka kuendelea pengine, pale pale na ndugu zao wa Gadi, maana ukiangalia ni wawili hapa, Gadi na Rubeni, ni makabila yanazungumziwa hapa, makabila ya Rubeni na Gadi. Wenzao wa Haya na Wabaganda wakasema hesi tukae huku, Wasukuma wakasema tukae huku Mwanza. Jina lenyewe Mwanza, jina lenyewe Mwanza linatokana na mtoto wa kwanza. Ujue Rubeni ndo mtoto wa kwanza wa Yakobo. Fuatilia tu kwenye Biblia, kila mmoja anajua. Sasa mtoto wake wa kwanza, ndo maana hata Biblia ukisema kitabu cha kwanza kinaitwaje? Mwanzo. Ndo maana pia imebeba kama ishara kwao, wanakaa Mwanza. Ukisoma tu shule tuambiwa oh, Mwanza inatokana sijui na Nyanza nini. Hayo ni maneno ambayo au historia ambazo wakoloni walivyokuja wakachukua machifu kadhaa wakawaua wale machifu wanaojua ukweli, wakawabadilisha kwa wakawapa historia mpya ili msijue nyinyi wana Israeli. Ila Mwanza ni kuonyesha Israeli au Rubeni mtoto wa kwanza. Hata Yakobo alikuwa anajua huyu mwanangu huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza, na ndio maana hata Wasukuma na mila yenye nguvu. Mtoto ujanani ana nguvu kuliko amezaliwa na ile asili ya mwanzo. Na alisema haya yote baba yao, baba yetu ambaye ni baba yetu wote. Baba yetu nani? Rubeni. Amesema wapi? Mtoto adhani nadanganya. Twende kwenye nanili Mwanzo. Kitabu chenyewe kinaitwa Mwanzo, kama anavyokaa Mwanza. Mwanzo 49. Yakobo amechukua watoto wake wote. Unaona? Yakobo akawaita wanawe akasema, watoto wake, jikusanyikeni. Akasema, kusanyikeni pamoja niwaambie mambo yatakayoyapata siku zijazo. Aliwapa masuala ya unabii siku zetu hizi. Kusanyikeni, kusanyikeni enyi wana wa Yakobo, nyie wana Israeli, watu weusi wenye ngozi wa kondoo. Nisikilizeni mimi baba yenu, nisilikeni mimi Israeli baba yenu. Nyie ni wana Israeli, huyu ni baba yetu. Israeli sio dini, ni uzao. Wewe Rubeni, anaanza kuongea sana mtoto wake wa kwanza Msukuma. Wewe Rubeni ni mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ndo Mwanza wangu, wewe ndo Mwanza wangu, Wewe ndo mwanza wangu na muanza wangu. Ndio maana akaa Mwanza uweze kuelewa kwa maana ya kiroho. Nguvu yangu, ndo maana Masukuma yana ile miili yenye nguvu, na tunda la ujana wangu ni watoto wa ujanani. Wewe wawapita ndugu zako zote kwa ukuu na nguvu. Ndio maana kwa miili ya Wasukuma kila mmoja anakubali ni mikubwa yenye nguvu, ni mtoto ujanani huyo. Wewe ni kama maji ya mafuriko, lakini hutokuwa wa kwanza tena. Kwa nini? Alifanya kitu, maana ulipanda kitandani mwangu mimi baba yako, wewe ukakitia najisi. Kwa hiyo akaondolewa haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akapewa Yusufu, ambao alikuwa ni mmoja wa watoto wake wa mwisho Yakobo, na baadaye Yusufu akampa Efraimu. Kwa hiyo lakini inabaki kwamba wao ni watoto wa kwanza. Kwa nini? Kimwili. Na hii najisi au ile kuto kukosa maadili kwenye masuala ya ndoa au masuala ya kuna zina ni nini? Hii ni chagulaga ambayo bado anayo. Ukienda hata YouTube ukiandika tu chagulaga, kuna namna tu kulazimisha. Tukienda nili YouTube, tuangalie tu YouTube hapa, tuandike tu nini chagulaga. Chagulaga. Ukiangalia chagulaga ni kitendo ambacho muda mwingine ni kukosa maadili, kulazimisha.
Chakulaga ya Wasukuma hiyo.
Hii mfano hiyo hapo, ndio hiki kilichomfanya yeye amlazimishe Bilha. Kwa hiyo ipo kwenye desturi zao mpaka leo, na ndio maana hata serikali zetu kuna muda wanasema acheni hii mila, ukimpenda mwanamke kamuoe, kampose, fanye hivi, na kweli wanafuata vile, lakini hii ni ishara kuonyesha kwamba Mungu aliziacha maksudi ili mumtambue huyu ni Rubeni. Umpati Rubeni popote duniani ni Wasukuma, ni kaka zetu wa kwanza na Mungu anawapenda. Hata nabii Yohana aliyoandika kitabu cha Ufunuo alitoka kwenye kabila la Wasukuma.
Chakulaga ya Wasukuma hiyo.
Maana mwisho wa siku Yesu alipokuja alikomboa makabila yote, na si kwamba hizi zilibaki kama ishara, si kwamba ni kitu cha kuwacheka au kila kabila likosea ndio maana tulifukuzwa kwenye ardhi yetu. Ni muhimu kuelewa hivi, maana kuna watu wengine wanatumia vitu kama kashfa. Si kashfa. Haya ni kama somo ili ujue ni nani. Ni kama ukipigwa kaachwa kovu. Hilo kovu ni kweli ni jeraha, lakini pia ni alama kukutambua kwamba huyu ni mtoto fulani. Ndio maana mapacha wawili, mmoja akiwa na kovu, unaweza kumtambua yule mwingine mwenye kovu kirahisi. Kwa hiyo hizi tunazoziona kama chagulaga ndio hichi anachokisema wapi? Hapa. Ulipanda kitandani mwangu mi baba yako akitia najisi. Kuna sheria au mila zako ambazo hazijakaa vizuri kwenye masuala ya nini? Zinaa, zinaa na uasherati. Kwa hiyo ndicho kwa nakisema hapa. Kwa hiyo kwa leo sitaingia ndani sana kwa sababu ya muda wangu umefika, sitaki nilivyoambia. Tukutane kwenye episodi ya pili tutakayoifanya ya lugha ya Kiswahili kumwelezea zaidi Rubeni na watoto wengine. Kwa hiyo kila mtoto kwenye watoto 12 wa Israeli tutamgusa kwa undani. Na ukiwa na swali, andika swali lako kwenye comment pale, tutalijibu kwenye episodi ya pili. Au njoo kwenye group letu, chukua namba yetu hii hapa. Chukua namba yetu hapa. Ukishachukua namba yetu hii, unatutext, tunakuingiza kwenye group letu bure, hatuuzi chochote. Toka tumeanza hii kazi hajachukua hata 100 mbovu ya mtu, kwa sababu tunataka watu waelewe nyie mmeahidiwa ufalme, msiwe na akili ndogo ndogo za tamaa za fedha fedha kama viongozi wenu wengine wa madhehebu ya dini huko. Neno la Mungu halipaswi kuchezewa. Aidha umetumwa ufanye kwa moyo wote, na ukiwa unalifanya hakikisha umeweka maslahi ya nini? Maslahi ya watu wako kwanza, si fedha. Sasa kwa kusema hayo, kabili kwenye Family Assembly ya Sub-Sahara Israelites tuna ratiba nzuri tu, utaikuta utaratibu mkubwa, kuna magrupu ya makabila yenu na watu wote duniani, yani sio tu wa Tanzania. Ndio maana hii ni nzuri ya Kiswahili, kuna members zaidi ya 700, wengine wanatoka Kenya, wengine wanatoka Marekani, dunia yote, Jamaika, kona nane ya dunia watu washajua ni Wanaisraeli. Kama hujajua ni wewe tu, angalia usije ukaachwa. Umepewa baraka ya uzao mtakatifu, unabaki na ubishi wakati unapewa ushahidi kama huu. Hatukatai, uliza swali utajibiwa, lakini usiwe kichwa ngumu wakati unateseka kwenye ushida zako hizo, unaletewa habari njema kama hii, hutaki kuielewa, kisa umepumbazwa. Unaita ukuu wa Mwafrika. Hakuna ukuu wa Mwafrika. Ukuu wetu sisi ni kujua sisi ni watoto wa Yakobo. Usidhani kwamba elimu hii bila kuacha maandiko ya babu zetu utatoboa. Haipo hivyo. Kwa hiyo tukutane kwenye episode ya pili. Sitaki niendelee zaidi, ambapo tutaenda episode ya pili ya Rubeni, lakini tutagusa watoto wengine wote Tutaenda kila yani, kwa hiyo ni series hii, ni series tu. Kwa hiyo ninachosema ni kwa kifupi tuwe subscribe tu kwenye peji yetu. Hii ndo lugha rahisi, kwa maana nitazungumza mengi afu sitamaliza. Kumbe njia rahisi ni kuambia hivi, njia rahisi, njoo kwenye peji yetu, subscribe hapa, njoo hapa, bonyeza subscribe kwenye hii page. Ukisha subscribe, fuatilia, weka notification on, uwe unafuatilia masomo yetu. Shalom Wanaisraeli, nyie ndo wana Israeli, sio akina Netanyahu wale. Wale akina Netanyahu nifunge kwa kuonyesha hapo, wale ni Wayahudi wa uongo. Wameandikwa wapi? Ufunuo 2:9. Msikae mkadanganywa, wale ni watoto wa Herode. Najua tabu zako, Mungu anajua tabu zenu nyewe watu weusi, najua pia umaskini wako, anajua nyie mlivyotendewa njama. Ingawaje kwa kweli wewe ni tajiri, anajua wewe ni mfalme, mtoto wa Yakobo. Najua kashfa walizokufanyia wale wanaojiita Wayahudi. Mungu anajua kuna watu wanajitokeza wanajiita Wayahudi, lakini si Wayahudi wa kweli, bali ni kundi lake Shetani. Na akarudia mara mbili ili wale vichwa ngumu waelewe, maana kuna vichwa ngumu kwenye taifa la Israeli. Israeli ni watu wenye vichwa vigumu na shingo ngumu, hawezi elewa vitu virahisi kama hivi. Akarudia mara ya pili kwa ajili ya shingo ngumu na vichwa ngumu. Sikiliza, anakuambia sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani ambao hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe sio, ila wanasema uongo. Naam, nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele zako na kujua kwamba nimekupenda wewe. Kwa hiyo wale ni Wayahudi wa uongo na watakuja kuona Mungu anakupenda wewe, mtu mweusi, Mbantu, Mwanaisraeli, watu wa makabila yote ya Sub-Sahara Israelites. Njama hiyo iliandikwa wapi? Njama yao Mungu aliandika kabisa Zaburi ya 83. Walishafanya njama mataifa yote kupitia ukoloni, utumwa. Adui za Mungu wa mataifa yote alisemaje? Tusome Zaburi ya 83. E Mungu, usikae kimya, usinyamaze e Mungu, wala usitulie. Tazama, maadui zako wanafanya ghasia, wanaokuchukia wanainua vichwa vyao kwa kiburi, wanapanga kwa hila kuwadhuru watu wako, wanashauriana dhidi ya hao unaowalinda, wanasema, njooni tuliangamize taifa lao. Ehe. Kwa nini jina la Israeli lisikumbukwe tena? Jina la Israeli lisikumbukwe tena. Kwa hiyo walikubaliana ya mataifa yote jina la Israeli lisikumbukwe tena. Na mkifikiria Mwanaisraeli kichwani mwenu, mfikirie wale watoto wa Herode wakina Netanyahu. Walikubaliana mataifa yote, naam, wanakubaliana kwa moyo mmoja, wanakula kiapo dhidi yako. Wazungu walitoa watu wa Edomu, Waishmaeli hadi Waarabu walishiriki, Wachina, wa Moabu na mataifa yote yalifanya njama. Ndio maana yakafanya Berlin Conference, wakaja wakachukua utumwa, wengine wakapelekwa ukoloni. Yote ni kuwaficha kwamba ndugu zangu, nyie ni wana Israeli na Rubeni ni Msukuma na makabila yenu yote ni wana Israeli. Na mkiendelea kwenye series zetu, mkisubscribe, mtajua kila kabila ametoka mtoto gani na ushahidi ambao haupingiki. Achana na Netanyahu amerudi pale mwaka 1948 bila ushahidi wowote, wameenda na mabomu wanachukua ardhi. Masuala ya Mungu lazima uje kwa hoja na ushahidi kwenye kitabu. Niishie hapa ndugu zangu, maana nisipoishia hapo sitamaliza. Shalom, Mungu awe nanyi wana Israeli, tukutane next session. Shalom.